Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Utukufu moja ya aya tukufu katika Qur'ani zinazoonyesha bahati kubwa ya mtu aliyekwenda haji ni Suratul Baqara aya ya 37, pale ambapo Qur'ani yaweka wazi tukio la Ibrahimu kuiacha familia yake, kumwacha Ismail na mama yake Hajara katika eneo ambalo si mji, hakuna anayeita wala anayeitikwa, hakuna yoyote anayeonwa zaidi ya yeye Bi Hajara kumuona mumewe ambaye ni Ibrahim na kumuona mtoto wake. Ni watu wangapi hao? Watatu. Akamuacha pale ambapo hakuna mmea wa aina yoyote. Lakini Ibrahim yaonyesha katika dua aliyoiomba kilichompa moyo ni kubahatika kuwa katika eneo tukufu. Angalia hii dua, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, lakini mahallu shahid inda baitikal muharram, kwamba Rabbana, e Mola wetu, hakika mimi nimeiweka familia yangu hii, sehemu katika familia yangu, yani ni sehemu katika watoto wangu, si wote. Ndio maana kuna min ya tabi'idh, min dhurriyati, yani baadhi dhurriyati, inni askantu ba'dha dhurriyati. Ndio maana ile min kwa maana ya baadhi, si wote, kwamba mimi nimeweka, nimewaweka kwa maana nimewaacha hapa, na waacha hapa baadhi ya familia yangu, biwadin ghairi dhi zar'in, ndani ya wangwa lisilokuwa na mmea wa aina yoyote ile. Na kweli mji wa Maka mpaka leo na mji wa Madina vile vile, ukiuona sehemu kubwa ni mawe matupu, ni majabali tu. Kulikuwa hakuoti chochote na wala huoni chochote. Sasa hivi ukifika kuna miti miti, kuna ukijani kijani, na baadhi ya wakati kule kwenye milima kuna piga ukijani, ambapo ukijani ule ni mazingira mapya katika mji wa Maka, hata huo mji wa Madina. Mazingira haya Mtume Muhammad ndiye mwenye taarifa ya nyakati na mabadiliko yake na tafsiri zake. Hata tukio hilo la kupatikana sasa Maka, unaweza ukaona miti miti ya kijani na juu ya milima ukaona mimea mimea, wakati mwingine kuna ukijani ukijani. Mtume Muhammad ametufasiria jambo lile, akasema la taqumu saa hatta tauda ardhul arabi murujan wa anhara, hakitotokea kiyama Mpaka igeuke ardhi ya Waarabu, igeuke kuwa ni kijani kitupu, lakini pia huo wakati wa mbele kutatokeza na mito. Tafsiri ile ni jambo jipya, si asili yake kwa mujibu wa hii aya, eh? Kutokea vile Mtume Muhammad asema ni kusimama kiyama, dalili za kusimama kiyama. Na nyinyi mliokwenda Maka mmeona wakati mwingine kuna garden sasa hivi baadhi ya sehemu kuna garden, si jambo la kawaida kwa wakati huo. Ndio maana Ibrahimu anasema Rabbana, akimwambia Mola wake, e Mola wetu, inni, hakika mimi, askantu min dhurriyati, kwamba nimeweka baadhi ya sehemu ya familia yangu, biwadin ghairi dhi zari'in, kwenye wangwa ambalo hakuna mmea wa aina yoyote, hakuna mmea wa aina yoyote. Twasema jambo ambalo laonyesha utukufu na bakhti ya mtu aliyeenda Maka ni hili neno la mbele la Ibrahim, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako tukufu. Kwa sababu kuwepo pale Alkaaba ni mahala patukufu mno. Kwa hiyo yeye akamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuegemeza utukufu wake Allah kwa kuiweka Alkaaba pale, Alkaaba ambayo hiyo Baitullahi al-Harami, zingatia ule kwenda haji kwamba ndio ile ambayo ulikuwa ukizunguruka ndio baitu, ndio hapo inda baitika al-Muharram ni lile jengo lilokuwa ukilizunguruka pale. Kwa hiyo umepata bahati kubwa, kwa maana yaonyesha dua ulizozifanya pale hazijakwenda bure. Ndio Mtume Muhammad imo kwenye Sunanu ya At-Tirmidhi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba katika eneo lile la Al-Kaaba Mwenyezi Mungu hushusha katika Al-Kaaba, anashusha rehma 120. Tafuta kitabu Tashwiqul Anami, mimi ndipo nilipokirejea hapo, na pia Sunan ya Tirmidhi, kwamba Mwenyezi Mungu anashusha rehma 120, alafu Mtume akasema 60 katika hizo rahma ni kwa wale taifin, wale wenye kuzunguruka Al-Kaaba. Mimi na wewe tumezunguruka ile Al-Kaaba, ndivyo sivyo? Na rehma ya Allah subhana ni kwamba ni msaada mkubwa Mwenyezi Mungu ashakupa. Lakini si hivyo tu, akasema 40 ni kwa wale wenye kuswali pale Al-Kaaba. Mwingine anaweza akaja akatoka huko asizunguruke Al-Kaaba, si tatizo, asifanye tawafu. Na kufanya tawafu, kuna tawafu za faradhi na sunna. Kuzunguruka pale ni vizuri, ndio tahiyatul masjid ya Al-Kaaba. Lakini mwingine anaweza akaamua tu kwamba mimi naswali rakaa mbili eneo hili. Mtume anasema huyo anapata 40. Mwingine asimame tu aitazame Al-Kaaba namna ilivyo. Mtume anasema huyu anapata 20. 20 jumlisha 40 ni ngapi? 60. Na 60 plus 60 120, rahma 120. Sasa wengi wao anatufu Al-Kaaba, kisha anaswali raka mbili makamu Ibrahim, lakini pia anaitazama ile Al-Kaaba. Mmepata bahati kubwa mlokwenda haji, na Mwenyezi Mungu tunamuomba kila ambaye hajakwenda aende, kwa sababu ni eneo ambalo apata rehma ya Allah subhana.
Na mimi nikwambie kwamba lau si rehma ya Allah subhana, daktari asingemponyesha mgonjwa, wala waomba dua wasingekubaliwa dua, na wala watoto wasingekuwa, wala mazao yasingeota, wala ukila usingeshiba, wala ukishiba chakula kisingetoka. Twaendeshwa na rehma ya Allah. Sasa wazikusanya rehma 120 kwa kwenda haji, kuwepo tu lile eneo la Alkaaba. Ibrahim alayhi salam akaegemezea dua yake na kutaja eneo lile, inni rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in, mimi nimeacha familia yangu katika wangu ambalo halina mmea nayo, lakini inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako tukufu. Kule kwenda haji, fahamu umerudi, Mwenyezi Mungu amekuruzukia rehma hizo chungu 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 nzima. Maana hukwenda eneo hilo moja tu, ni maeneo chungu nzima, ile maeneo ya rehma tupu. Alipoomba dua ile pale, Mwenyezi Ibrahim akamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana liyuqimu sala, e Mwenyezi Mungu, nachokuomba hawa familia yangu hawa, kizazi hiki, kizazi changu hiki, liyuqimu sala. Lamu ni lamu almaali au lamu alaqiba, kwamba matokeo ya hawa kizazi hiki au matarajio yangu ya Rabbi kwa kizazi hiki, wawe ni wenye kusimamisha swala. Angalia swala ilivyokuwa jambo kubwa. Ibrahim jambo la kwanza anaombea swala, anaombea wawe watu wa ibada ya swala. Mimi na wewe waweza, kila mmoja ni shahidi wa swala zake, kila mmoja ni shahidi, anajijua kwamba mimi na swali na swali swali au si swali kabisa, kila mmoja anajijua. Lakini kama huswali, badilika. Sasa maisha yenyewe kwani yako wapi haya? Tunapita tu, tena tunapita kwa kasi. Dalili ya kwamba tuwapita kwa kasi ni Salum sasa naye ni mzee na wengi wa design hiyo. Sheikh Said Mbega hapa habari yake imekwisha. Naye ni mzee. Wote sisi tumekuwa wazee ghafla, hatutaki, lakini sasa utafanyaje? Ndio imeshakuwa. Sijui kwa nini watu hautaki uzee, watu hawajua. Lakini ukiingia uzee hali ya kuwa ujana wako wote umeutumikia kwa Allah subhana, una bonus. Una bonus pale Mwenyezi Mungu anaposema katika illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, pale akisema kwamba Mwenyezi Mungu atawarudisha wanadamu katika chini ya waliokuwa chini, thumma radadnahu asfala safilin, baada ya kwamba alimuumba katika umbile zuri, inna khalaqna al-insana min laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Lakini angalia istithna huko mbele, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wana nini hao? Falahum ajrun ghairu mamnun, hao wana malipo yasiyotindika. Alipofasiri Mtume Muhammad aya hiyo akasema, yoyote ambaye yule ujana wake wote umeishia katika toa ya Mungu, akawa sasa katika uzee kuna amali anataka kufanya lakini haziwezi kwa ukamilifu wake, analipwa Kama vile mtu ambaye anayefanya zile ibada kikamilifu, una bonus, kuna pension ya uzeeni. Kama ujana umeutumikia vizuri katika taa, hata kama ukiswali juu ya kiti wahesabika kama aliyeswali aliyefanyaje, aliyesimama. Watamani uswali tahajjudi kama ukiwa kijana, lakini sasa huwezi, lakini ujanani ulikuwa unafanya tahajjud, basi walipwa malipo ya mtu ambaye anayefanya tahajjud. Ndivyo alivyotutafsiria kwamba falahum ajrun ghairu mamnun. Sasa ibada hasa swala, watu wajitahidi sana kufanya ibada ya swala, lakini dua aliomba pale, wote waliokwenda Maka wanaziona. Moja ya dua, warzukuhum minathamarati, asema waj'al afidata minan nasi tahwi ilaihim, ujalie nyoyo za watu ziwe zinawapenda hawa. Kile kizazi cha Nabiullah Ismail wapendwe sana na watu. Mwenyezi Mungu katika ili alithibitishe hilo katika kizazi kile akamtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna anayependwa duniani kuliko Mtume Muhammad?
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Hakuna. Niambie profesa yote duniani akitajwa watu wanasema Allahumma salli wa sallim alayhi, yupo?
Hakuna.
Hakuna. Dalili kwamba anayeombewa sana Mungu katika hii dunia na anayependwa sana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Lakini matokeo ya dua, kwa hiyo nini ninachokisema? Lakini la mwisho hapa sema warzukuhum minathamarati, yani hawa kizazi hiki changu waruzuku matunda ya aina mbalimbali. Ndio hapo sasa Waarabu wamepandishwa juu na ile dua ya nani? Nabiullahi Ibrahim. Miongoni mwa hayo matunda ni mafuta. Ardhi ikawa inatema mafuta. Mafuta sio ujanja wa mtu. Lakini miongoni mwa hayo matunda ni matunda ya hakika kama hivi unavyoona. Mji wa Maka na ukame wake wote huwezi kufananisha na mji wowote katika dunia katika matunda na vyakula. Kuna matunda ya nje ya msimu, yaani kuna matunda ya misimu yote ndani ya mji wa Maka. Ukitaka embe utapata, pata juisi ya mua unapata, kitaka parachichi unapata, yaani matunda aina zote. Si ujanja wa serikali ya Saudia, hapana, ni hii dua, warzukuhum minathamarati, waruzuku baadhi ya matunda mbalimbali. Ile mini ina manufaa makubwa, sio kila tunda, matunda mengine yana sumu, ikaekewa mini pale hata biidhi pia Yale matunda ambayo yana faida kwa wanadamu yapo yote. Sasa reflection yake na hili tunalolifanya ni nini? Mahujaji kama tulivyosema, kwa eneo moja tu pale la Al-Kaaba tuliolitaja, wana rehma chungu nzima. Sikwambii katika viwanja vya Arafa ni watu waliosamehewa, kila eneo husamehewa. Kuna hadithi moja nimeiona, kila hatua moja anaopiga haji wakati anazunguruka ile Al-Kaaba anasamehewa madhambi na anapandishwa daraja. Kwa hiyo hao kwa mkusanyiko huu, waliofanya mkusanyiko huu ni hongera yao, wamefahamu jambo kubwa kama Qur'ani inavyosema, man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mmeitukuza hija. Hija ni moja katika alama kubwa ya Allah subhanahu. Kwa nawapongeza, mmefanya jambo kubwa, lakini mliohudhuria pia mmefanya jambo kubwa, mmejua nafasi ya haji.
Sasa mahujaji sasa msibweteke kwamba sisi ni watu wakubwa, watu kadha, watu kadha. Ikawa basi kwa ukubwa wako ukitembea ataka usalimiwe wewe tu, usalimie yoyote. Maanake ukubwa huu uishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini la pili, nafasi ya dua, ardhi ambayo haina mmea wote, na mpaka leo ni kwamba sio ardhi ya kilimo ile, lakini kuna matunda aina zote. Unapata chipsi, unapata kitu, viazi vya kila namna. Manake pale miji yote inayotoa viazi, manake Mungu kaiweka pale, hatuioni tu. Mwenyezi Mungu alete kheri. Kwa hiyo kuonyesha kwamba dua inaweza ikageuza maisha yako yaliyokuwa kame yakawa ni maisha neema kubwa. Almuhimu tadharraa, kuwa kama Nabiullahi nani? Ibrahim alayhi salam. Yani umtegemee Mwenyezi Mungu hakika kumtegemea, na ujitolee nafsi yako kama alivyojitolea Ibrahim, kwa sababu Ibrahim jambo alilolijitolea kubwa ni kukubali amri ya Allah kwamba hii familia iache hapa, alafu wewe ondoka, rudi ulipotoka huko Shamu huko. Ndio pale akamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nimeweka hapa familia yangu kwenye wangu ambalo halina chochote, naomba hawa waruzuku matunda, wajalie kheri, wajalie kadha, wajalie kadha. Yani pale zawadi na huduma aliyoachia familia yake ni dua, ni dua. Haina maana sasa usitoe matumizi kwa mkeo, useme tu rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana tina adhaban nari, hiyo inakutosha, kwani we ni Ibrahim. Lakini muhimu ni kwamba ujitahidi kwamba kuishi kimungu. Ukiishi kimungu yanawezekana. Mwenyezi Mungu atubarikie. Tutachukua tahadhari tusirefushe sana maneno. Lengo ilikuwa tu ni kueleweka kwamba hiki kilichofanyika ni jambo gani, jambo hili lilofanyika ni nini, lakini nafasi ya dua ni nini kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa kutumia hiyo sura ya pili ya 37. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, na mlioandaa harakati hizi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka. Shekhe wetu mpendwa sana, kipenzi cha wengi, Shekhe Masudi Adam, unafahamu, anajulikana kwamba ni mtu wa kutakikana huku na kule na kule. Anaomba aruhusike katika hadhara hii ili aende akajumuike na wengine. Bismillah. Shukran.
Haya, asante sana. Tunaenda safari moja.
Sawa.